Neema ni nini? Tunasema neema ni upendeleo wa kimungu kwa mtu asiyestahili. Tunaposema kwa habari ya neema ya Mungu, maana ya kwanza neema ya Mungu ni upendeleo wa kimungu kwa mtu asiyestahili. Mungu anapokupendelea akakupa kitu kizuri ambacho haukistahili. Nimewahi hapa kwa habari ya tofauti ya neema na rehema. Nikasema neema ya Mungu ni pale Mungu anapokupa kitu kizuri usichokistahili kwa upendeleo. Lakini nikasema rehema za Mungu ni pale ambapo Mungu anakuepusha au akupi kitu kibaya unachokistahili. Kwa neema ya Mungu, Mungu anakupa kitu kizuri ambacho ukistahili kwa upendeleo tu. Unapewa kitu kizuri haustahili, sifa hauna, lakini Mungu anakupa kwa sababu amekupendelea. Hiyo ni neema. Lakini rehema, Mungu anazuia kibaya unachostahili kupata. Mungu anakizuia kibaya kisikupate ambacho unastahili kipata. Hizo ni rehema. So rehema ni Mungu anazuia mabaya yasikupate ambayo ni mshahara wako kabisa unastahili yapata. Lakini neema, maana ya kwanza neema ni upendeleo wa kimungu kwa mtu asiyestahili. Mungu anakupendelea, anakupa upendeleo, lakini hauna sifa na ustahili, ila Mungu tu anakupendelea na anakuruhusu stahili hata kama haustahili. Maandiko yanasema tulipokuwa wenye dhambi, Yohana 3:16 mstari wetu wa siku zote. Maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni neema tayari. Wakati Mungu anamwachia Yesu, haukustahili. Hata uokovu haukustahili. Lakini Bwana kwa sababu ya neema yake akakupatia unmerited favor. Favor. Kwa neema ni kupewa vitu ambavyo haustahili kupewa, lakini Mungu akiangalia anakupa. Haustahili kunyanyuliwa, Mungu anakunyanyua. Haustahili kupanda cheo, Mungu anakupandisha. Amen jamaa. Biblia inasema kitabu cha Waefeso 3:20, na ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu yake itendayo kazi ndani yetu. Yeye afanyaye mambo makubwa mno kuliko yale ambayo tunayaomba. Kwa Mungu anatenda zaidi ya maombi. Kuna vitu vingine hata uombi Mungu anakupa bonus. Atendaye mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na hata tunayoyawaza. Mambo haujayawaza Mungu anakupa. Mambo hujayaomba Mungu anakupa. Hiyo ni neema. Sema amina. Ashukuriwe yeye atendaye mambo ya ajabu mno kuliko hayo tuyawazayo, kuliko hayo tuyaombayo. Mimi naamini kwenye maombi, lakini naamini kwenye neema ya Mungu. Kuna vitu maombi yangu, kuna vitu jitihada zangu haziwezi zikafanya, lakini neema ikiingilia kati zaidi ya jitihada zangu, Mungu anafanya zaidi ya jitihada. Mungu anafanya zaidi ya viwango vyako vya maombi. Mungu anafanya zaidi ya mifungo yako. Mungu anafanya zaidi ya kuobei kwako. Yeye anafanya zaidi ya vile tunavyoomba. Yeye anafanya zaidi ya vile tunavyowaza, zaidi ya mawazo, zaidi ya mipango, zaidi ya maombi, zaidi ya mikesha. Sema amina. Kama Mungu angejibu juhudi zetu, tungekuwa tuko chini zaidi. So neema haimaanishi tuwe wazembe. Unasema si neema ya Mungu ipo tutanibeba. Saa ya maombi unalala. Saa ya kwenda shamba hauendi shamba, unasinzia. Muda kufungua duka anasema neema ya Bwana Neema ya Bwana yanitosha. Unapata shuka. Sema amina. Neema haituambii tuwe wazembe. Jamani, amina. Lakini neema inajazilizia pale nguvu zetu zinapoishia. Alright? Unaweza kitu tunasema? Neema haikuambiwe mzembe. Inasaidia pale nguvu zako zinapoishia. Inasaidia pale maombi yako yanapoishia. Inasaidia pale elimu yako inapoishia. Neema inaingia pale inavusha. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Siku hizi na matatizo. Nikipanga kufundisha kuja hapa kuhubiri. Unaenda nyumbani sana. Anisaidie. Maana sasa kanisa liwezi likajengwa tu kwa mahubiri ya kila siku, lazima lingine kanisa lifundishwe pia lielewe mambo. Sema amina. Hata kwa sababu ya uinjilisti nikija hapa na huwa natamani nipige moto chap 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 tutembee. Sema amina. Haleluya. Kwa neema ni upendeleo wa kimungu. Anaposema ashukuriwe yeye afanyie mambo ya ajabu na makubwa mno. Kwa Mungu anatenda zaidi ya maombi yetu. Mimi naamini kwenye mifungo, lakini kuna mahali mifungo haitoshi kuleta majibu. Neema inaingilia kati inaleta majibu. Mimi naamini katika maombi ya muda mrefu, kuna wakati maombi ya masaa 4 hayaleti majibu, lakini neema ikiingia kati unashangaa unapata majibu. Mhubiri anasemaje Bwana? Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema si wenye mbio washindao katika michezo. Mhubiri 9:11, si wenye mbio washindao katika michezo. Kwamba huyu anaambia anajua kukimbia, basi mbio zinamhakikishia ushindi. Biblia imekataa, inasema sio wenye mbio washindao katika michezo. Unaweza ukawa na mbio kabisa lakini bado usishinda kwenye michezo. Haleluya. Maandiko yanasema si walio hodari washindao vita. Kwa mimi ni hodari, ni shujaa, ni Goliath, nimepanda. Unaweza ukawa ni Goliath, akaja Daudi asiyejulikana, mchunga kondoo, akakupiga shwa ukaanguka. Maandiko yanasema si walio hodari washindao vita, si wenye hekima wapatao chakula. Unaweza ukawa na hekima na bado ukafana njaa. Maandiko yanasema si watu wa ufahamu wapatao mali. Kwamba mimi nimesoma na degree 5, ni profeseri. Haleluya. Nimebuku mpaka kabukua. Maandiko yanasema si wenye ufahamu wapatao mali. Inaonekana ni darasa la 7. Hajui yes, hajui no. Bwana sifiwe. Anajua I love you too basi. Lakini mali akawa nayo. Maandiko yanasema sio wenye ufahamu wapatao mali. Unaelewa kitu tunazungumza? Ili upate mali sio lazima uwe profesa au uwe daktari au ujue Kiingereza. Hela haifuati Kiingereza, hela ina njia zake Bwana. Sema amina. Sio watu wa ufahamu wapatao mali, kwamba lazima uwe ni profesa. Na ndio maana haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi una elimu, haijalishi huna elimu, haijalishi umeinuliwa au bado, neema inatafuta kila mtu. Neema ya Mungu haibagui mtu yoyote. Kwa hiyo hata maarifa, hata utajiri, hata baraka, hata kuinuliwa, hakubagui elimu ya mtu, hakubagui kiwango cha elimu ya mtu, hakubagui digrii za mtu. Jogoo wa shambani hata mjini anaweza akawika. Bwana sema amina. Haleluya. Sema amina kama unaelewa haya. Si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Anasema sio wenye ustadi wanaopata upendeleo. Afu anasema lakini wakati na bahati huwapata wote. Anasema lakini wakati na bahati wapata Manake ni kwamba neema ya Mungu ikija inaweza ikamuinua yoyote.
wote.
Maandiko anasema yeye anamuinua mnyonge toka mavumbini, anamketisha na mfalme. Neema ikija, haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi una elimu. Ni neema tu yenyewe inabeba yoyote. Yenyewe neema ni kama kokoro. Kokoro likiingia baharini linakamata samaki wakubwa na wadogo wote, linachanganya wote, linavuta nchi kavu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata weupe, huwapata weusi, huwapata waliosoma na wasiosoma. Neema ya Mungu ni kwa kila. Sema amina. Hiyo ndio neema sasa. Sema neema. So ni ustahilisho wa kimungu, ni upendeleo wa kimungu kwa mtu asiyestahili.
Na vigezo. Sema amina. Bila neema sio passport ya kutofanya kazi. Paulo anasema hivi mnavyoniona hivi, mimi niliye mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, lakini nimekuwa hivi nilivyo tu kwa sababu ya neema ya Mungu. Paulo anasema neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu haikuwa bure, lakini alizidi kufanya kazi zaidi ya hao wote waliokuwa kabla yao. Kwa Paulo alijua nguvu ya neema na alijua nguvu ya kazi. Anasema anazidi kufanya kazi zaidi ya hao wote waliokuwa kabla. Sema amina. Kwa neema inafanya kazi na kazi. Neema inakamilishia kazi yako inaposhindwa. Sema amina. Maana ya pili ya neema, maana ya pili ya neema, nataka nifundishe asubuhi ya neema. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. God is enabling power. Neema ni moja, neema ni upendeleo wa kimungu. Lakini mbili, neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Ni nguvu ya Mungu ya kuwezesha. Ni nguvu ya Mungu ya kuwezesha. Neema ni nguvu ya Mungu ya kuwezesha. Pale ambapo hauwezi, neema ikiingia inakusaidia kuweza. Pale ambapo umeshindwa, neema ikiingia inakusaidia kunyanyua. Pale ambapo nguvu zako zimekomea hapo, neema ikiingia inaanzia hapo. Pale ambapo maarifa yako yameshindwa, neema ikiingia inaanzia hapo. Ndio maana Daudi anasema kwa nguvu zako utawaangusha watesi wetu. Maana yake ameshajua nguvu za Mungu ndio neema. Kwa nguvu za Mungu na kwa neema ya Mungu itanisaidia kuangusha watesi. Kwa neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Ni God is enabling power. Sema amina. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. God is enabling power. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. God is enabling power. God is enabling power. Ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Leo mpandiko moja hiyo angalau kusudi elewa. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Na aina hii ya neema inaitwa ni sustaining, ni enabling grace. Neema ya Mungu ambayo inatusaidia. Ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia na ni nguvu ya Mungu ya kusaidia wewe. Ni uwezesho wa kimungu. Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Wakorintho wa kwanza 15:10. Nisomee hapo. Neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu ya kusaidia.
Wakorintho wa kwanza 15:10.
15:10.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure,
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu. Hii neema haikuwa bure,
bali nalizidi sana kufanya,
bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami.
kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Kwa nalizidi kufanya kazi na ilionekana kuwa ni bora. Sio mimi, ni neema ya Mungu iliyokuwa ndani yangu ndiyo iliyonisaidia kufanya kazi, ndiyo iliyoniwezesha kufanya kazi. Neema ya Mungu ikiingilia kati inakusaidia kufanya kazi, inakuingilia kuwezesha. Sema amina. Pale usipoweza, neema inakuwezesha. Kwa hii maana ya pili ya neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. The power of God, enabling power. Siwezi nikaenda, mimi sijasoma, sijui Kiingereza, nitaendaje huko nakoenda? Neema ikiwepo inakusaidia kwenda hata kama hauwezi ukaenda. Neema ikiwepo inakusaidia kunyanyuka hata kama hauwezi ukanyanyuka. Neema ikiwepo hata kama hujasoma, unaweza ukasema ukahubiri na wasomi wakalia machozi. Neema ikiwepo hata kama huna vidato, unaweza ukasema ukaimba wenye vidato akapokea. Why? Neema ya Mungu inakusaidia, hii inakuwezesha. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Chini aina pili ya neema.
Jibu maombi, Jibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa